Nimekuwa nikiwasikia vijana wengi wakitaniana kuwa mwanamme ambaye hana ndevu ni sawa sawa na pisikali tu ya mtandaoni. Kwa hiyo kama wewe huna ndevu, basi ujijue wewe ni pisikali tu. Hayo maneno sijazungumza mimi, hayo ni maneno ya vijana huko maskani. Baada ya kusikia hivyo, nikatamani kujua mambo ambayo yamejificha kuhusiana na watu wenye ndevu. Je, ni yepi hayo? Let's go! Kitu cha kwanza ambacho watu wengi hawakijui kuhusiana na watu wenye ndevu basi ni kuitwa wazee, hata kama ni vijana. Watu wenye ndevu wanapokwenda sehemu huwa hawana haja ya kujitambulisha, hata kama sehemu hiyo ni wageni. Ndevu zao zinazungumza kila kitu kuhusiana na wao. Kama vile akienda mgahawani utasikia anaitwa, "We mzee ndevu, tukuhudumie nini?" Kwa hiyo hata kama ni kijana lakini akiwa na ndevu nyingi anaitwa mzee. Hii ni kitu ambacho watu wengi hawajui kuhusiana na watu wenye ndevu. Lakini pia kitu ambacho hukijui kuhusiana na watu wenye ndevu ni kwamba wanaulizwa maswali mara kwa mara. Utasikia, "Vipi hizo ndevu zako hazikuchoshi?" Au pia utasikia wanamuuliza, "Je, hizo ndevu zako hazikuwashi?" Kwa hiyo unakuta wanaulizwa maswali mengi sana, lakini na wao huwa wanalo jibu la kusema. Utasikia wanasema kwamba ndevu si mzigo. Na kitu kingine ambacho watu wenye ndevu wanapitia ni kuchekwa baada ya kukata ndevu. Watu mara nyingi wanakuwa wamezoea kuona watu wenye ndevu wakiwa wamejawa na ndevu. Ikitokea kama wamezikata, labda kwa sababu tu ya kazi, kazini kwao hawaruhusiwi kuwa na madevu, au wanafunzi au kitu chochote kile, basi watu huanza kuwacheka. Utaona wanawauliza, "Wewe ni nani?" Baadaye wanaanza kuwacheka sababu wamebadilisha muonekano wao. Haya ndiyo mambo ambayo watu wenye ndevu wanayapitia ambayo wewe huyajui. Je, kuna mambo mengine ambayo watu wenye ndevu wanayapitia lakini sijayataja? Tuambie hapo chini kwenye comment. Tafadhali subscribe and bye bye.